Nikipata challenge kubwa kutoka kwa watu mbalimbali, watu wangu wa karibu, baadhi wamekuwa wakinitumia message kwamba wanahitaji kufanya backup ya nini, ya namba zao kwenye simu, lakini sasa haiwezekani. Kwa nini? Wao wanavyodai, wanadai kwamba wakitumia simu zao alafu wakihifadhi haya majina wanajua moja kwa moja basi inawezekana simu yenyewe ikawa inahifadhi majina. Hapana, kwa kweli hii kitu haiwezekani. Lakini iko kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ili uweze kubackup majina yako kwa uzuri kabisa. Njia ya kwanza ambayo mimi nitakuelekeza na ni njia ambayo ndio naitarajia kukuelekeza, lakini njia ya pili nitatumia kama njia ya ziada ambayo nitakuweza kukuelekeza. Njia ya kwanza tunatumia Google Contacts. Hii Google Contacts kama kawaida, si una email yako, unaingia kwenye Google Contacts. Ukishaingia kwenye Google Contacts, utakapo click hapo itakwambia uinstall kama ni mara yako ya kwanza. Utaingia Play Store, utaisearch, utaandika tu Google Contacts, itakuja ina kilogo hicho. Kwa hiyo hapa tutafanya nini? Tutatakiwa tufanye installation, yani tu download. Tukisha i-download hii app yetu ya Google Contacts, moja kwa moja itatupa access ya sisi kuweza kufanya nini, kuhifadhi majina yetu. Wacha tuione ikidownload, then tuendelee. Baada ya kudownload na kuweza kuinstall app yetu ya Google Contacts, moja kwa moja tutaifungua na tutaweza kuaccess mambo mbalimbali. Cha kwanza itakwambia allow contacts to access your contacts, allow contacts to make and manage phone calls. Uta click allow allow, then ndio iko hivi. Haya ni baadhi ya majina yangu ambayo yapo kwenye email ambayo inaonekana mahali hapa. Sasa hii hapa hata nikifuta niki restore simu yangu itaweza kuonekana. Kwa hiyo utafanyaje in case ukataka majina yako yote yawe yanajihifadhi hapa? Utakuwa unaingia pale sehemu ambayo unakuwa una add hizo contacts, mfano 07 labda 10 72 hii hapa. Labda hii namba tunahitaji tu add kama nini, kama contacts ambayo itabaki huko kwenye Google. Kwa hiyo tutaklik hapa kwenye create new contact ili huo unaweza unaona hapa itatokea option mbili. Ya kwanza ni option ambayo ipo kwenye simu ikionyesha contacts, ya pili ni ya Google. Kwa hiyo wewe utakachochagua utachagua hii ya Google ambayo ni contacts. Kwa hiyo tutaklik hapa hivyo. Nitakapo click itaniambia nichague email. Sasa hapa wewe ukiwa na email moja haitakuonyesha hivi. Kwa hiyo mimi nachagua email yangu kama kawaida hapo. Nitaklik hapa, labda jina la kwanza nitaweka Mdukuzi, sijui vyovyote vile. Ni kutokana sasa, usije ukaniiga kwa kila kitu. Baada ya hapo utakliki kwenye save. Here we go. Tukija kwenye Google Contacts tena, tukija kwenye Google Contacts alafu tukahitaji kubadilisha email hapa, tutabadilisha email ili tuweze kuona hayo majina kama yapo. Kwa hiyo nitakapokuja hapa nitaweza kuona kabisa jina ambalo nimeweza kulisave kupitia hiyo namba na huku litakuwa linaonekana. Njia ya pili ambayo sasa nitaenda kukuelekeza ya kuweza kuhifadhi majina yako kupitia Google. Hii ni ya kutumia Google Drive, lakini hii njia ni ya kuimport. Unatoa, unafanya exportation, una export. Ukiwa unahitaji kurestore simu yako, unaenda kwenye contacts ile ya kwenye simu, kama uhitaji si kutumia hiyo Google Contacts. Kwa hiyo utaona hapa kama hizi contacts zangu zote, utakliki kwenye hivyo vidoti vitatu. Sasa hii hapa utegemea na nini? Utegemea na simu jinsi ilivyo. Vyovyote vile mimi naweza nikakuelekeza kwamba iko hivi alafu nikakuangusha. Kwa hiyo naweza nikaja hapa kwenye manage contacts. Kwako pia utaona either ni setting au whatever. Utaona hapa mfano nina import au export contact. Mimi sasa nahitaji ku export contact yaende kwenye nini? Kwenye vCard. Kwa hiyo nitachagua internal storage au nini SIM card. Sasa majina mengi hapo kwenye internal storage. Kwa nita export hivyo. Itaniambia ni ili niweze kwenda kuyasave kwenye nini? Kwenye file manager. Baada ya kukamilika hii process ya kuweza Kufanya exportation ya haya majina. Hii process ikikamilika moja kwa moja sasa tutaweza kwenda kuyadumbukiza wapi? Tutaweza kuyadumbukiza kwenda kwenye wapi? Kwenye Google Drive. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa mimi ni kwenda kuyapeleka moja kwa moja kwenye Google Drive. Kwa hiyo baada ya hii process yote kuwa tayari, tutakachokifanya tunachukua haya majina na kwenda kuyadumbukiza kwenye Google Drive. Kwa tayari tutaklik okay. Tunakuja hapa kwenye files, tutaona majina yetu yapo yameandikwaje, yanakuwaga kwenye document hapa. Ukisha install kwenye document au download haya hapa, hizi ndo contacts zetu. Kwa moja kwa moja tuta click share, tutaenda kuipeleka kwenye nini? Kwenye Google Drive. Kwa nitaenda hapa nita select Google Drive. Nitachagua hapa email kama ndo hii, nitaweza kuclick wapi? Kuclick save. Kwa baada ya hapo itaweza kujiupload hapa hivyo. Baadaye sasa ikitokea hapa itaandika post kwa sababu nimeseti upande wa kwamba iwe inajiupload kwa kutumia wifi na sijaweza kuconnect hapa. Sasa baadaye nikisha delete kila kitu kwenye simu yangu, nikahitaji kutumia simu nyingine, lakini pia au nahitaji kutumia simu hiyo hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja nitaingia kwenye contacts file, ile file la contacts ambayo linaonyesha aidha kwako linaweza likaonyesha phone, sijui whatever, mimi kwangu inaonyesha contacts. Kwa hiyo nitakliki kama nitafuata zile zile process hii hutegemeana na nini? Hutegemeana na simu. Kwa hiyo nitakuja hapa, mimi kwangu nitakuja hapa, nitaklik kwenye manage contacts, nitakuja kwenye import or export, then nitakuja kwenye import, alafu nitachagua from storage or cloud. Sasa kama nitachagua cloud nitakuja kwenye Google Drive, kama nitachagua phone nitakuja kwenye file. Kwa hiyo nitaklik hapa, then done, majina yangu yote yatakuwa yamesharudi. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo kwenye kuweza ku backup namba zako za simu. Ikitokea wakati mwingine kuna haja ya kuniuliza, kuna haja ya kunipigia simu, ni moja kwa moja wewe mwenyewe unaweza kujisaidia. Asante, tulikuwa pamoja hapa Makini, tulikuwa hapa Mdukuzi.